Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupika keki ya limao. Nitaandaa bakuli, nitaweka chujio, nitaweka unga, nitaweka cornstarch, nitaweka baking powder na chumvi, kisha nitachekecha kama hivyo. Nikishachekecha nitakoroga, nitaweka pembeni. Kombe kuna limao, nitaweka na maziwa ya vuguvugu, nitakoroga, nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka bata, nitaweka mafuta ya kupikia ya maji, nitaweka sukari, nitaweka na maganda ya limao. Nitachanganya kwa muda wa dakika 2 mpaka mchanganyiko wangu uwe laini kabisa. Pia turudi kwenye maziwa na vinegar. Ukiona maziwa yako yamekatika ni jambo la kawaida, wala usiogope. Nitastopisha, nitachukua hiyo spatula, nitaanza kuvuta hiyo bata ya pembeni ili nikichanganya zichanganyikane vizuri. Nitaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe mlaini, yani vizuri kabisa. Mchanganyiko wangu ukiwa vizuri, nitaanza kuweka yai moja moja, nachanganya mpaka lichanganyikane vizuri, kisha naweka yai lingine. Jamani, hii keki ni tamu, haina sukari nyingi wala nini. Nitaweka yai la pili, nitachanganya tena vizuri kwa muda wa sekunde 30 tu. Nitaweka yai la tatu, nitachanganya tena vizuri. Mchanganyiko wangu ukichanganyikana vizuri, nitaweka yale maziwa nusu nusu, nitakoroga tena mpaka yachanganyikane vizuri na mafuta na sukari. Nitazima, nitachanganya. Hatua inayofuata, hatutumii tena mashine. Nitaweka unga nusu, yani unga kiasi. Nitachanganya vizuri mpaka unga wangu uchanganyikane na mchanganyiko huo wa maji maji. Usiwe na wasiwasi kuwa unga wako hautachanganyikana vizuri, we endelea kuchanganya vizuri tu mpaka huo unga mweupe upotepotee. Kama unavyoona unga wetu unaanza kuchanganyikana vizuri. Unaona sasa hivi umekuwa vizuri. Hatua inayofuata nitaweka maziwa yaliyobaki. Kama unakumbuka niliweka nusu nusu nikaacha. Nitachanganya vizuri. Nitahakikisha nachanganya mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri kabisa. Wapendwa, hii keki ni nzuri, ni tamu, yani ni nzuri sana. Ni vizuri ukijaribu afu ukaja ukaniambia. Mchanganyiko wetu umechanganyikana, nitaweka ule unga ambao ulibaki, niliweka nusu kabaki nusu. Nitachanganya. Nachanganya mpaka huo unga mweupe upotee, yani kusiwe na huo unga mweupe unaonekana. Pia wapendwa, naomba mnisupport kwa kusubscribe, kushare na kucomment. Haya, kumbuka oven yako hapo unakuwa tayari umeshaiwasha. Mchanganyiko wetu uko tayari. Nitamimina mchanganyiko wangu kwenye hicho chombo nilishakiandaa tayari. Nitaweka mchanganyiko wangu vizuri kama hivyo, kisha nitaupiga piga ili usambaratike vizuri, yaani uwe sawa kama hivyo. Nitaweka kwenye oven nyuzi joto 150. Nitabeki kwa muda wa lisali moja, au pika mpaka ukidumbukiza kijiko au kisu kinatoka akina ule uteute wa keki.
Keki yetu inaendelea vizuri, na pia kisha unaangalia moto wako na usiache kwa muda mrefu kwa sababu gamba juu litakuwa gumu. Keki yetu hii hapo, tunaangalia imeiva vizuri sana. Nitaiacha kwenye chombo chake hicho kwa muda dakika 10, kisha nitaitoa. Nitaiweka hapo kwenye hiyo rack ipoe. Sasa niliandaa syrup ya maji ya limao na sukari, nitaanza kumwagia. Nilivyokuwa namwagia nikaona inatoka vibaya, inamwagika chini, nikairudisha kwenye chombo chake hicho, nikaanza kumwagia. Syrup ni unaweka juisi ya limao na sukari jikoni, unaiacha ichemke, alafu unaimwagia kwa juu. Ila kwa kweli mimi sijaipenda ilivyokuwa juu ya keki, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama chachu sana. Ganda la juu lilikuwa chachu sana, lakini keki ndani ilikuwa nzuri. Kwa hiyo sishauri, kama hutapenda usio unatumia. Hatua inayofuata tunaenda kukata keki yetu. Jamani, keki imeiva vizuri, hebu angalia jamani, keki ilikuwa tamu. Asanteni sana, naomba usiache kusubscribe.